Naitwa Lunzegele Kilala, afisa utamaduni manispaa ya Kigamboni. Kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni, leo tuko hapa Makunduchi Villa kwa ajili ya zoezi la ugawaji wa vifaa kwa ligi ya soka inayoenda kutarajiwa kuanza wakati wowote mwezi wa pili. Wito kwa timu shiriki katika ligi hii, kama nilivyosema, timu inashirikisha kutoka ndani ya manispaa ya Kigamboni na nje ya manispaa ya Kigamboni, ni kushiriki kwa wingi kwa kuonesha utaalamu wao na vipaji vyao, kwa maana kwamba tunaamini kupitia ligi hii wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali za kuibua vipaji na kukuza vipaji watakuwepo viwanjani kushuhudia vipaji vyetu. Kwa hiyo tunaomba na tunasisitiza hizo timu shiriki kuhakikisha vinawapa nafasi wachezaji wao wa maeneo yanakotoka. Nia na madhumuni tuweze kuibua vipaji vya Watanzania, ambapo kwa sasa hatuchezi mpira kwa kujifurahisha wala hatufanyi michezo kwa kujifurahisha. Michezo imegeuka kuwa fursa kubwa ya ajira, kwa sababu kwa takwimu zilizopo kwa upande wa serikali, sekta ya michezo na sanaa ni sekta inayoongoza kwa sasa kwa kutoa ajira rasmi na zisizo rasmi. Kwa mantiki hiyo, nitoe wito kwa vijana wa wilaya ya Kigamboni ndani na nje ya wilaya ya Kigamboni watakwenda kushiriki ligi hii kuhakikisha kwamba kweli vijana wa Kigamboni wa ndani na nje wanapata hiyo fursa adhimu ya kuweza kuonyesha vipaji vyao kupitia mchezo huu wa soka. Tunaamini kupitia foramu hii, kwa maana ligi hii, wadau mbalimbali watajitokeza katika viwanja ambavyo vimeandaliwa kwenye ligi hii kuweza kuona vijana watakaposhiriki. Lakini pia kwa upande wa manispaa ya Kigamboni kupitia kitengo cha michezo, tamaduni na sanaa kiko tayari kushirikiana na waandaaji wa hii ligi. Tutapita viwanjani huko kwa ajili ya kuweza kuchukua kumbukumbu, lakini pia kupata taarifa rasmi na sahihi za ligi hii kadiri inavyoendelea.
Tuna timu kama 32 ambazo zitashiriki katika mashindano haya, na mashindano haya yataanza rasmi tarehe 7 katika viwanja vya Mji Mwema, ambapo tutayazindua rasmi kwa wageni waalikwa ambao tutawataarifu hapo baadaye. Labda nirudi tu kwenye upande wa jinsi tulivyojipanga. Tumejipanga mshindi wa kwanza ataondoka na zawadi ya milioni 2, na mshindi wa pili ataondoka na zawadi ya milioni 1, na mshindi wa tatu ataondoka na zawadi ya 500,000. Na zawadi mbalimbali zitakuwepo, ikiwepo mfungaji bora, goalkeeper bora, ikiwepo washangiliaji bora na mambo mengi ambayo tumejipanga nayo. Pia tutakuwa na wafadhili mbalimbali ambayo wanaotushika mkono. Kwa mfano ndugu Mohamed Haji. Ndugu Mohamed Haji, mkurugenzi wa Makunduchi Villa Kigamboni, yeye atatushika mkono kwenye hatua nyingi tu, na kama nilivyosema TANAPA pia watatushika mkono. Kuna Jamii Dispensary. Jamii Dispensary wao walisema kwenye huduma za kiafya zote wao watashiriki.
Kwamba ni tuna jambo la mama yetu Samia Cup ambalo ni 2025. Na kama mimi mkurugenzi wa kampuni ya Togabe nimeona ni jambo jema, niwaite wanahabari tuweze kujumuika na sisi kuweza kuliweka jambo hili kwa mapana, kwa sababu nilikaa nikaona ni vyema nidhamini jambo la mama ambao ni muhimu sana kwenye kwa tamasha la 2025 ambao itafanyika tarehe 7 Februari. Nikaona ni kwa ajili ya kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye pia amekuwa ni sehemu kubwa sana kwenye michezo. Kama mmeona sehemu nyingi sana amesapoti michezo tangia alipoingia madarakani, amekuwa ni mtu wa michezo, ameonyesha uwezo wake kwa ajili ya kusapoti michezo especially kwenye vipaji vya vijana pia na baadhi ya sekta nyingi sana zinazohusiana na michezo. Nikasema mimi kama Doto Samuel Waikiza ni sio jambo jema au baya, nikasema ni jambo jema ni shiriki na hili jambo. Kama mimi nimeweza kutoa jezi 32 kwa ajili ya tamasha hilo ambayo itaanza tarehe 7 mwezi wa pili. Nafikiri itashirikisha timu 32 kwa wilaya, itafanyika katika wilaya ya Kigamboni, lakini kutoka wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaona ni vyema niwaite waandishi wa habari tuweze kuwa pamoja, na manangu ni kwamba ikifika tarehe 7 tutaanza hizo mechi, lakini jambo kubwa zaidi ambalo limenivutia kwa sababu nimeona mama anafanya vitu vingi sana, na mimi nikaona ni vyema niwe mdhamini ambaye ni mdhamini mkubwa wa hii tamasha la Samia Cup. Na nikaona sio vibaya tukafanya hili jambo kwa mapana, lakini tumeshirikiana na baadhi ya makampuni mengine, lakini mimi nikiwa ni moja, nikiwa mdhamini mkuu wa tamasha hili hapa.
Mr. Singa Peter Muga ni mwakilishi wa timu ya Matete FC ambayo inatokea wilaya ya Ubungo.
Wilaya ya Ubungo, sehemu moja inaitwa Kimara. Tunashukuru sana kwa hii nafasi tuliipata kwenye haya mashindano ya Samia Cup, na sisi tumetokea mbali, kutoka wilaya ya Ubungo kuja kuonyesha mpira wilaya ya Kigamboni. Niwasihi tu ndugu zangu wa timu nyingine ambao tumekuja kushirikiana nao, sisi tuna mifumo mingi ya mpira, tunataka tuwafundishe.
Naitwa Shukrani Chema Wanga, ni mwakilishi wa timu ya Kaka Kuona Academy iliyopo Kigamboni, Dar es Salaam, miti mirefu. Hali ya yote napenda kushukuru wote viongozi wote, Togabe, Super Sembe pamoja na Makunduchi Villa na uongozi wote wa Kigamboni kwa zawadi hii ama kwa shughuli hii ambayo tunaenda kuifanya, na tunaahidi kama timu, kama kiongozi wa timu, kama kocha, na hakika tutapata ushindi na sisi tutakuwa miongoni mwao. Tarehe 7 itasema ukweli. Sisi mpaka pale tutakuanzia tarehe 7 mpaka pale mwisho wa mashindano, sisi tutakuwa washindi katika wilaya ya Kigamboni. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wote, viongozi wote kwa nafasi zenu ambazo mmetufanyia katika wilaya yetu ya Kigamboni na kututhamini kama timu, kutuchukua, kukomboa vijana, kwa maana michezo kama michezo inaleta vitu vingi katika jamii. Ushaona kuna vijana wengi ambao wameathirika na madawa ya kulevya, wameathirika na mambo kadha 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 machafu. Lakini hii michezo na pamoja na kutambua jitihada za hii wilaya, wakachukua michezo hii kutupa sisi vijana, na hakika tutafika mbali, na hakika kama timu yetu ya Kaka Kuona tutakuwa washindi.